Unafikiri hapa ni bunge? Hapa sio bunge wewe Ichung'wah. Rais wetu Mheshimiwa William Ruto, naibu wa rais rafiki yangu Kithure Kindiki, viongozi wote walio hapa tukiongozwa na gavana wetu wa Baringo, akipiga Baringo tugul chamgei. Bwana Yesu asifiwe. Hata wenye waendi kanisa nisalamieni, Bwana Yesu asifiwe. Unajua Ichung'wah amezoea, anafikiri hawa watu ni watu wangu Ichung'wah. Na wanajua kwa nini. So unajua wewe bunge tunakupigia makofi, so ukifika area hii unatuliza. Yangu yatakuwa machache sana. Kwanza mimi nataka nishukuru viongozi wote walio hapa tukiongozwa na rais. Mnajua mwaka jana tulikuja hapa tukanunua mbuzi, tulianza na shilingi 10,000, tukakuja 12,000. Mwaka jana tulikuwa 13,000, leo tuko 15,000. Lakini rais sio mtu mzuri sana, alikuwa anataka atununue mbuzi na 20,000, tungeweza kwenda kununua? Sasa nyinyi mko 15 ama 20, so mna support yeye? Amwambia akuja anunue yote next year. Mimi nataka niseme kwanza, nataka nishukuru naibu wa rais. Tukiwa hapa mwaka jana tulikuwa tunapiga kelele kwa mambo ya usalama, lakini rais, wakati ulimpatia naibu wako sasa awe mwenye kuongoza mambo ya usalama katika nchi yetu ya Kenya, mimi nafikiri leo tumekuja hapa kununua mbuzi, at the same time tumekuja kusherekea, kwa sababu hakuna kitu mbaya kama wakati tunalala kule Nairobi na watu hapa mashinani wanalala kwa mitaro, wengine wametoroka kwa majirani, wengine wameenda sijui wapi. Mimi nataka niseme naibu wa rais, pongezi sana kwa ile kazi ulifanya, na nataka pia nipongeze ndugu yangu Kamket. Unajua hii Kamket ndio alikuwa bandit mkubwa, lakini wakati tuliongea na Kamket na tukakuwa marafiki, Kamket tunaona hata wewe sasa unalala. Na nilikwambia nitakufunza biashara nyingine, sio lazima ikuwe biashara ya hii ya kuiba ng'ombe hii ndio. So nataka nimshukuru Kamket sana kwa sababu wakati tulikaa chini na tukaongea na viongozi wote na tukakubaliana ya kwamba tuunganishe watu wetu, tushikanishe watu wetu, tuwe kitu moja. Kamket alikuja one way. Mimi nataka niseme shukrani na watu wako wote. Na Your Excellency, sisi watu ya mkono tuko hapo nyuma yako. Ni ile tu yani sheria iko. Kuna watu wengine tungelimana na hao mangumi kwanza ndio hii nchi isonge mbele. Otherwise nataka niseme asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.